Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nakumbuka lisakata la nani la msajili kukimbia, anakataa watu, anajificha, anafunga mlango. Hivi vibweka mmeviona nyinyi na mmekuwa mkivielezea. Sasa kwa hiyo hatua hiyo tumeshindwa. Chadema na wadau wa demokrasia tumeshindwa. Tunataka kwenda mahakamani, mahakama imesema hapana, hatuwezi kufungua hilo shauri. Kwa hiyo tutafanya nini sasa hivi? Tutafanya juhudi tena kufungua sheria, kufungua kesi mahakamani kupinga mswada, kupinga sheria yenyewe. Sasa tutafungua sio chini ya tena ibara ya 30 kabla tutafungua kwamba tayari sasa katiba imeshakiukwa, na nafikiri shauri hili litasikilizwa, na naamini kama majaji watakuwa weledi, lazima hiyo niweke pale, kama majaji watakuwa weledi, basi naamini vipengee vingi ambavyo dhahir shahid vinapingana na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano mintaraf demokrasia vitawekwa sawa sawa. Swala jingine ambalo tumelizungumza katika kamati kuu ni umuhimu wa kuwa na tume huru ya uchaguzi kusimamia chaguzi za serikali ya mitaa mwaka huu na uchaguzi mkuu mwaka kesho, kwa sababu siku zote tumekuwa tukilalamika kwamba wana demokrasia wote. Stalin alikuwa anasemaje? Je, huyu Stalin kiongozi mashuhuri sana, Joseph Stalin, Mrusi yule, aliulizwa siku moja akasema, wewe kwani hupendi uchaguzi? Joseph Stalin akamwambia, wewe dikteta, kwani hupendi uchaguzi? Akasema, mimi siogopi wapiga kura, naogopa wanaozihesabu kura. Hawa wanaozihesabu ndio matata hawa, wanatangaza matokeo ya uongo. Maneno ya dikteta fascist yule alikuwa, lakini ya kweli ni ya kweli. Kana mimi katika kijitabu changu kile kidogo, Haja ya Kuwa na Tume Huru ya Uchaguzi, zaidi ya miaka 15 sasa hivi nimekiandika, nimemnukuu Joseph Stalin kwamba na kulikuwa na nani mmoja hapa, representative wa UDP, jamaa mmoja alikuwa Fernando Mfaransa yule, alikuwa anazungumzia mara kwa mara kwamba chaguzi itakuwa imesimamiwa na tume ambayo haiko huru, ina court problems. Kwa Kiingereza unatongoza matatizo, unayalika yale matatizo, unayalika njooni, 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 njooni. Ndio tume yetu ilivyo. Hii tume ukiangalia hii tume hatari, hatari. Kwa hiyo Chadema katika kamati kuu yetu tumejadili hili swala kwa kina, kwa sababu kuna haja ya kuboresha tume ya uchaguzi ili iwe inahakikisha uchaguzi huru na wa haki. Manake nini? Ni kubadilisha vifungu vya katiba vinahusiana na tume, kubadilisha sheria za uchaguzi, kwa mfano sheria ya uchaguzi ile ya mwaka 2002, alafu na kanuni za uchaguzi. Ile sheria ya uchaguzi inasimamia uchaguzi wa rais na wabunge, na kanuni zile za uchaguzi wa rais na wabunge zibadilishwe zilingane na uchaguzi huru na wa haki. Vile vile kurekebisha sheria za chaguzi za serikali za mitaa pamoja na kanuni zake. Hivi karibuni kuna jitihada ya kupitisha kanuni kusimamia chaguzi ya serikali za mitaa ambazo zina nia ya kuhakikisha kwamba CCM ndio wanaibuka washindi. Kwa hiyo Chadema imeazimia kuandaa mapendekezo, kuandaa rasimu yake ya kuboresha tume ya uchaguzi pamoja na sheria zake zote.
Wakati itakapokuwa tayari rasimu hiyo itajadiliwa kwenye kamati kuu kwa kina, na vile vile tutaiwasilisha mbele ya wadau wote wa demokrasia haraka haraka, ili tuwe na mjadala wa kitaifa, kwa sababu wakina Msigwa mara nyingi wamejitahidi kupeleka private motion kina Kubenea kubadilisha hii tume ya uchaguzi iwe huru. Nakumbuka yale mapendekezo wakina Warioba yametupwa chini kwa sababu katiba yenyewe, hata ile katiba pendekezwa ambayo wamepitisha CCM peke yao na rafiki zao wapambe wao hawataki kuitekeleza. Kwa hiyo tuko pale pale, tuko back to the drawing board. Kwa hiyo Chadema ina nia ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na dialogue na wadau wote pamoja na CCM, tukubaliane kwamba tume hii na sheria hizi za uchaguzi zinarekebishwa kuhakikisha kwamba mshindi wa kweli anatangazwa kuwa ndio mshindi, kama ni mbunge, diwani. Haya masuala ya kulinda kura, mimi nimekaa Uingereza, Marekani, siyajui. Kwani hakuna mtu alinda kura bwana. Na rafiki yangu Edward Lowassa alimwambia siku moja, uchaguzi wa Monduli ulikuwa unafanyika, asema sisi tutapeleka Morani kule na nini. Naambia rafiki yangu, wewe utaibiwa kisayansi. Kuna swala la Morani. Kura zinalindwa wapi bwana? Kura zinalindwa mara ambapo watu kuna wizi. Ukisikia mtu analinda kura ni kwamba it's an admission kwamba kuna theft. Kwa sababu kama hakuna theft, kwa nini ulinde? Ukisema unakwenda kulinda kura, basi ni admission kwa mujibu wa kifungu cha 122 cha sheria ya ushahidi. Definitely this calls for inference kwamba there's gross theft prevalent. Kwa hiyo ndugu zangu, nisiwa bog down, nisiwaumize sana, jua kali sana. Naona bwana, mimi Shaibun Kabir hapa, nataka baadaye mimi imamu wa Masjid Falah. Bwana imamu mimi. Kwa haya tu nitawakaribisha maswali machache. Yale magumu sana mtamuuliza Peter na katibu mkuu wangu hapa. Asanteni sana. Mnakumbuka CCM wao wanasema ajenda hiyo ufisadi wamechukua, kwa Kiingereza wanasema wame hijack. Ilikuwa ajenda yetu kubwa, wame hijack sasa, na wanajisifu, wanajitakidi, wanajinaki kwamba wamefanikiwa sana katika swala hilo, lakini ukweli kamati kuu imeona kwamba hivyo sivyo. Itakumbukwa kwa wale ambao wana ufuasi mkubwa wa masuala haya ya ufisadi.
Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniruhusu kujibu maswali ambayo yameelekezwa kwenye chama. Swala ambalo limejitokeza sana ni la mikutano ya hadhara, na rejea imekuwa ni kwamba Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakifanya mikutano ya hadhara kule Karatu na Arumeru. Ni kweli tumeona walichokifanya Chama cha Mapinduzi, na katika ile mikutano wameitumia sio mikutano tu ya hadhara, lakini wamekwenda hatua zaidi ya kwenda mpaka kukashifu na kudhalilisha watu. Nadhani wote mnajua kabisa kwamba Mheshimiwa Lazaro Masei alikuwa ni mwenyekiti wa halmashauri ya Karatu kwa muda wa miaka 15 na mjumbe wa kamati kuu ya Chadema kwa muda wa miaka 10, na wamekwenda wakimshawishi sana kwamba ajiunge Chama cha Mapinduzi kufuata ule utaratibu wao ule ule wa kushawishi watu na kuwavuruga vuruga, lakini yeye ameendelea kushikilia msimamo wa kwamba yewe ni muumini wa uhuru, demokrasia na uchumi wa soko, ambao hivi ni vitu vinapatikana Chadema peke yake kwa Tanzania ya sasa. Kwa hiyo asingeweza kuwa tayari kuhama, na tumeona wote, tumeshuhudia mwenezi wa Chama cha Mapinduzi akitumia muda mwingi kumsema kwa maneno ambayo ni ya kufedhehesha. Sasa katika hali hii sisi tulishaamua kwamba tutaanza kufanya mikutano ya hadhara na tutaifanya mchana kweupe.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV.
Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.